Shirika hili la MVIWAMORO kwa kushirikiana na wadau kama SNV na Swiss Contact kupitia miradi yao ya OYE pamoja na SETI, tunaandaa matamasha ambayo tutakuwa tunayafanya yanayolenga katika kuinua elimu ya ujuzi stadi ambao unaoweza kuwainua vijana katika kuweza kujikwamua kiuchumi. Na tumeandaa matamasha haya, na kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tumekutana katika ofisi ya mkuu wa mkoa kama sehemu ya kuweza kutambulisha huu mradi na namna ambavyo tutafanya haya matamasha. Matamasha haya tunatarajia kuyafanya katika wilaya tano za mkoa wa Morogoro ambazo ni Gairo, Kilosa, Malinyi na Mvomero, ambazo hizi zote kwa pamoja tutakwenda kufanya matamasha madogo katika kila wilaya, na lengo itakuwa ni kukutana na vijana ambao wameshiriki katika hii miradi miwili ya OYE na SETI na namna gani ile elimu ya ufundi stadi ilivyowasaidia katika kuweza kuibua vitu mbalimbali, hasa vile kuongeza thamani, kwa mfano kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo na namna ambavyo wameweza kuweza kufanya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwa vijana ni kwamba ni vizuri ama kwa serikali wote kwa pamoja kusapoti ama kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu hii ya ufundi stadi, kwa sababu ndio njia pekee inaweza kuwasaidia vijana kujikwamua katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Tunapozungumzia swala la kujiajiri, tunapozungumzia swala la kukuza kipato kwa mtu mmoja mmoja, lazima tuzingatie masuala ya elimu ya ufundi stadi, kwa sababu hiyo ndio pekee mtu yoyote anaweza kufanya. Haijalishi kwamba umesoma mpaka kidato cha ngapi ama chuo, lakini kama unaweza kuwa na uwezo ama unaweza kuwa na stadi za kuweza kusaidia kuweza kubadilisha vitu mbalimbali kuwa fursa, tunadhani hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Kwa matamasha haya yatalenga hivyo, na tutakuwa na michezo, tutakuwa na vivutio mbalimbali ambavyo vitakuwa vinafanyika, na pia mwisho wa siku tutakuwa na tamasha kubwa ambalo litafanyika katika manispaa ya Morogoro, na hili litahusisha uwakilishi wa wilaya hizi zote tano, na litakuwa kubwa ambapo tunategemea kulifanya mwishoni ama mwanzoni mwa mwezi wa 11.
Mradi wa OYE unafanya shughuli mbalimbali za ajira kwa ajili ya vijana. Tunachokifanya kikubwa ni kuwajengea uwezo vijana wa kuweza kujiajiri, lakini pia kuweza kuajiriwa, japokuwa tumeweka nguvu kubwa kwenye kujiajiri. Kwa hiyo hawa vijana tunawapatia mafunzo mbalimbali kwa ajili ya wao kuweza kujiajiri. Kwa mafunzo hayo yanakuwa yanawasaidia kulingana na kitu ambacho yeye atapenda, atachagua sekta husika ambayo angependa kufanyia kazi, kwa mfano kama kilimo, ufugaji, ushonaji na sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hao vijana tukishawapatia huo ujuzi, wanaanza kufanya shughuli mbalimbali na tunakuwa tunawafuatilia kwa karibu. Lengo la mradi ni kufikia vijana 4250 nchini Tanzania, lakini kwa mikoa mikuu miwili, Morogoro na Singida. Kwa upande wa Morogoro tunafanya wilaya mbili, Kilosa na Mvomero, lakini kwa Singida tunafanya kwa wilaya tano.